Unajua kuna kitu ambacho wanasemaga, Mungu mkubwa ni mkubwa tu. Mungu hajategemea kuweka shuhuda za walioshinda tu, wale ambao walipomtegemea, walipomtetea, waliposimama naye, kila walipoinukiwa vibaya na waovu na watawala, Mungu aliwalinda. Hajaweka hizo. Kaweka shuhuda za Stefano amepigwa kwa mawe mpaka amekufa, alafu Mungu ameandika hiyo, nalo liwemo kwenye Biblia. Kaandika Paulo na Sila wamepigwa sokoni, wamevuliwa nguo, wakawekwa gerezani. Mungu nalo hilo kaandika, limo kwenye Biblia. Yaani wewe ukimwabudu Mungu kwa sababu anaokoa kila umuitapo, kila umuombapo, basi ameweka kwenye Biblia watu waliokuwa wakiita wakiomba hata kuliko wewe, alafu hakuwaokoa wala hakuwasaidia, na bado Biblia na watu wale wamebaki kuwa na mvuto, kuwa na thamani kuliko vyenye thamani. Akina Paulo na Sila wameburutwa sokoni uchi, wametandikwa uchi, wamewekwa gerezani. Ndiyo awamu ya kwanza aliwaokoa, akawaokoa baada ya kuimba usiku wa manane. Lakini awamu ya pili Paulo alikaa gerezani mpaka anakuja kukatwa kichwa. Paulo huyo huyo mwenye heshima hiyo hiyo, Mungu hajaogopa kwamba watu wataona ni mwongo, hana nguvu. Kaandika hivyo hivyo. Najua sababu ni nini? Fahari ya Mungu inapita aibu ya kifo. Fahari ya Mungu inapita aibu ya kile utakachoita kushindwa. Yaani inawezekana kabisa huyu mtu akamtegemea Mungu, alafu mwisho wa siku asiwe na hela. Unaweza ukashangaa kabisa, walio na hela bado wana mashaka naye kwamba hapana, itakuwa kuna mahali anatoa hela, kwa sababu fahari ya Mungu inapita uwezo wa kifedha. Mimi nikwambia, kama watu wanakudharau, hawakudharau kwa sababu huna hela. Wanakudharau kwa sababu hata kanisani napo unazurura tu, hauelewi tunachojia kanisani kila siku.